Tuendelee salama na shughuli zako za siku. Karibu katika awamu yetu njema, awamu ya ukumbi wa mahusiano, na kama ujuavyo ada yetu katika hii awamu, bila shaka utafahamu mengi muhimu, haswa katika hii awamu huwa nakupa nafasi ya kufahamu namna ya kuamiliana vyema katika jamii. Unajua kuna hitaji la kuamiliana vyema katika jamii kwa sababu haujui nani atakufaa wakati wa dhiki. Hivyo basi kuna hitaji la kuishi vizuri na wote waliokuzunguka. Na katika vipindi vilivyopita tumejadili mengi namna ya kuamiliana vizuri katika jamii, lakini hii leo nataka tupinde kidogo angalau tumudu mbinu na vilevile umuhimu wa hawa wazazi wetu. Imegundulika kuwa wengi hatufahamu haki za wazazi wetu, na ndio maana katika jamii wazazi na watoto wao hawaishi vyema, hakuna ile heshima inayohitajika, na mwisho wa siku tunakosa radhi kwa sababu ya kukosa kujua haki za hawa wazazi. Wazazi bila shaka wana haki zao, na hii leo bila shaka utapata fursa nzuri sana ya kufahamu haki za wazazi. Hii fursa utaipata kuanzia sasa, alafu ikitimu saa 6:30 hivi utapata nafasi ya kuuliza maswali. Siko peke yangu hii leo, niko naye Ustadh Idris Mzee Ali ambaye yuko studioni na atawajibika kutueleza haki za nani, haki za huyu mzazi. Lakini pia leo katika hii awamu nina zawadi kutoka Safaricom. Bila shaka kuanzia saa 6 hadi saa 6 na dakika 45, bila shaka utapata nafasi ya kujishindia airtime ya shilingi 1,000 kutoka kwa Safaricom. Hivyo basi kuwa makini, sikiliza mada kwa umakinifu ili baadaye umudu kujibu maswali ambayo tutakupa. Karibu sana shehe wetu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, najitambulisha kwanza kama ulivyonitambulisha, lakini ni bora zaidi pia nijitambulisha.
Sheikh Idris. Ehe. Mhm.
Mimi najulikana kama Ustadh Idris Mzee Ali na ni mmoja katika wana Majmaul Ahbab.
Naam. Mhm.
Kuna kundi letu hapa Nairobi, vijana wenye harakati za da'wa, na tuko katika kuamsha da'wa Nairobi, kwa sababu ni jukumu ambalo kwamba tumeachiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni jukumu la kila mtu.
Mhm. Mhm. Allahumma salli wa sallam.
Kwa hivyo hata kuja hapa Radio Iqra ni moja ya jukumu la da'wa ambapo kwamba linatupasa sisi vijana, kwa sababu naam.
Mhm. Mhm. Shukran kwa kufika. Ehe.
Naam, sasa mimi nikijitambulisha kwa majina ni kama nilivyosema Ustadh Idris Mzee Ali, na ni mmoja katika wana Majmaul Ahbab, na pia ni mwalimu nasomesha katika madrasa na pia katika shule hizi za integrated.
Mhm. Mhm. Kwa kweli shukran sana, tunafurahi kwa ujio wako na isiyo ndo mara ya mwisho. Mara kwa mara njoo utulinganie mema. Tuko hapa duniani kulingania na mema, na kuna hitaji la nyinyi mashehe mtukumbushe yote mema, mtukataze yote maovu.
Kweli kabisa. Naam.
Na kama nilivyosema hii leo, ningependa utueleweshe haki za wazazi, kwa sababu ukiangalia katika jamii jamani, hakuna heshima.
Naam.
Unakuta mzazi anaogopa mtoto wake. Huyu mtoto hamuheshimu huyu mzazi wake. Na kabla hata utueleze labda mambo gani Mwenyezi Mungu amesisitiza kuhusu hawa wazazi, na kabla utueleweshe haki za hawa wazazi, ningependa utueleze unadhani kwa maoni yako, mbona katika jamii karne ya sasa watoto hawaheshimu wazazi wao? Ni wazazi walikosea au sababu ni ipi?
Naam.
Mhm.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, amma ba'd. Nikienda moja kwa moja, umeniuliza swali ya kuwa je, katika zama zetu hizi mbona wapi tumekosea, ni wazazi ama ni watoto?
Mhm. Mhm. Kweli amani. Mhm.
Naam, hapa kuna hadithi ambayo kwamba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nitaisoma hadithi kama hii ambayo kwamba nimeinukuu kutoka katika kitabu ambacho kinaitwa An-Nasaihu Diniya cha al-Imam al-Haddad.
Mhm.
Ameandika hadithi kama hii akasema, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam anasema, rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi, Mwenyezi Mungu amrehemu mzazi. Hii ni dua Mtume anamuombea nani? Mzazi.
Mzazi.
Mwenyezi Mungu amrehemu mzazi ambaye kwamba aana waladahu ala birrihi, amemsaidia mtoto wake katika kumtenda wema mzazi, katika kumtendea wema yeye mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Yaani mzazi imekuwa ni mchango wa yule mtoto kumfanyia wema yeye mwenyewe mzazi.
Mhm.
Na mtoto wako ni wewe mwenyewe umuandae ndio awe mtoto mwema. Kwa hivyo huenda ikawa upande mwingine mkubwa umechangiwa na wazazi, kwa mimi maoni yangu, kwa sababu maoni ni mambo kukubaliwa ama ni fikra ya mtu.
Mhm. Kweli. Mhm.
Mwingine atakubali, mwingine atakuja na hoja zake. Kwa hivyo mimi upande wangu huenda ikawa mchango wetu mkubwa kama wazazi, wazazi ndio tumechangia pakubwa, tumefeli, naam, katika majukumu, tumefeli katika majukumu ya ulezi.
Mhm. Mhm. Tumefeli kwa njia moja au nyingine. Mhm.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majukumu ya ulezi wallahi hakuacha. Hili ni suala ambalo kwamba ni zito sana.
Mhm.
Ukiona suala lolote limezungumziwa ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameligusa, basi hilo suala si bure, utaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mpaka Mtume aseme rahimallahu walidan, Mwenyezi Mungu amrehemu mzazi, aana waladahu ala birrihi, amemsaidia mtoto wake katika kumfanyia wema yeye mwenyewe. Yule baba, wewe ili mtoto wako akufanyie wema, anahitajia msaada wako, anahitajia mwongozo wako.
Mhm. Kweli. Mhm.
Wewe kama hukumuongoza, shetani atamuongoza, na shetani hamuongozi kule kuna kustahiki, atampeleka kule ambapo kwamba hakustahiki.
Naam.
Kwa hivyo atampotosha shetani.
Mhm. Mhm.
Akimpotosha, moja ya mambo atakayoyafanya ni yeye kukutendea haki zako ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja.
Mhm.
Labda ningependa tutaje baadhi ya haki ambazo kwamba ni za mzazi.
Mhm. Ni za mzazi, naam.
Mtoto anastahiki kumfanyia mzazi wake.
Mhm.
Lakini nikikumbuka wakati tukiwa wadogo katika malezi, zile madrasa za kabla tujiunge na madaris kubwa kubwa kama Al-Ghannawi Al-Islamia, maana mimi nimesoma Al-Ghannawi Al-Islamia Mambrui, ni mwanafunzi pale wa madrasa Al-Ghannawi Al-Islamia.
Mhm. Oh, mashallah. Aha. Oh, mashallah.
Lakini katika zile madaris zetu za chini chini kule mtaani, kabla hujaingia madrasa ya nini, kule tumeelezwa masala ambayo kwamba ni ya muhimu sana, na alhamdulillah ni mambo ambayo kwamba tulipewa kuanzia ni udogoni, na ukija kitu umehifadhishwa ukiwa ni mdogo, labda pengine unaweza usifahamu maana yake, lakini ukiwa mkubwa ujiulize, niliambiwa hiki na hiki na hiki, ukakianza kukifanyia kazi kitu kama kile.
Mhm. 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 Naam.
Kuna mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla niingie katika mambo ambayo kwamba tumefundishwa katika madarisi zetu, kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, mambo ambayo kwamba hayapungui mambo manne Mwenyezi Mungu ameyasisitiza sana, na hapa nitayataja.
Mhm. Naam. Naam.
Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturehemu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika siratul mustaqim.
Amin. Amin.
Jambo la kwanza ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelitaja ni birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili.
Mhm. Wazazi wawili.
Na jambo lingine wasilatur rahim, kuunga uzao.
Mhm.
Silatur rahim, uzao ni kile kizazi ambacho kwamba ni ile family ambayo kwamba imekuwa sababu ya wewe kupatikana katika dunia, wazazi wako, nyanya na babu, wajomba, shangazi, hawa ni arrahim.
Mhm. Mhm.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza sana hili jambo katika asilatur rahim, kuunga uzao wako, usiwakate jamaa zako.
Naam, naam.
Umeona?
Mhm.
Kisha wal aqrabina, na wale ambao kwamba ni jamaa wa karibu. Kuna family, kuna upande wa ukwe, umeenda ukaoa, pande kama ile pia unatakana uunge uzao wako, wale ni jamaa wa karibu ambao kama mshafanya family, mmekuwa kitu kimoja.
Mhm.
Maana watoto wakienda kule ni ujombani, wakija huku ni kwa baba yake, kwa baba zao.
Mhm. Naam, naam.
Naam. Kisha kuna wa husnul qiyami bil ahli wal iyali wal mamlukina, na kuwa na usimamizi ambao kwamba ni mzuri
Mhm.
bil ahli, kwa ahli, jamaa zako wa nyumbani, family, mke wako haswa, usimame na mke wako vizuri katika masala ya mahusiano, family, kuunda family ambapo kwamba Mtume amelisisitiza sana jambo kama hili.
Mhm.
Na wal iyali, na jamaa zako, watoto, jamaa zako ambao kwamba wanakutegemea wewe, na wale ambao kwamba wamemilikiwa, ambao kwamba umewamiliki, basi uishi nao vizuri sana.
Mhm. Naam.
Kisha wal ihsani ila aljirani, kuna masala ya jirani pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia Uislamu vile ulivyo na adabu na heshima.
Mhm.
Yani ni dini ambayo kwamba ina akhlaqi, haijapatikana katika ulimwengu dini kama hiyo, na haitopatikana.
Naam.
Wal ihsani ila aljirani, kumtenda wema jirani yako.
Mhm.
Na utakuta haya mambo ambayo kwamba yametajwa hapa, utaona ni mambo madogo madogo, lakini Wallahi katika asri yetu kama hii, asri ni zama zetu kama hizi, wallahi haya mambo ni wachache sana wanayoyatekeleza.
Mhm. Kweli.
Wal ihsani ila aljirani, kumtenda wema jirani yako hata kama si Muislamu.
Jirani yako.
Jirani, Mtume amesema aljaru ahaqu bisaqbihi, jirani ana haki zaidi kwa ule ukaribu wake, kuwa yeye yuko karibu na wewe. Jirani yako, ukiwa unaishi na jirani yule, ni haki zaidi kumtenda wema hata kuliko jamaa wako wa familia ambao kwamba yuko mbali na wewe. Kwa hivyo kuna ihsani ya jirani.
Mhm.
Kisha wal ashabi, na marafiki pia tuishi nao vizuri, wasairi muslimina, na Waislamu wengine, umeona. Kisha kuna baada ya hapo tutaingia moja kwa moja katika haya masala ambayo kwamba tumeyataja yote. Qur'ani imeenda ikagusa nukta baada ya nukta, imegonga nukta baada ya nukta, imegusa.
Naam. Mhm.
Lakini sisi leo topiki yetu ni kuwa tunazungumzia masala ya haki za wazazi, na nikasema nitatoa mafunzo ambayo kwamba nimeyapata kuanzia nikiwa mdogo madrasa, katika madarisi zetu zile ambazo kwamba tumesoma na alifu b t, tukazoezeshwa, lakini tulihifadhishwa vitu kama hizi.
Mm. Haki za wazazi. Mm. Mhm. Kweli. Mhm. Mhm.
Kuna vitu ambavyo kwamba tuliambiwa ni adabul walidaini, adabu za wazazi wawili, adabul walidaini.
Mhm. Wawili. Naam.
Na hizi adabul walidaini mtoto mdogo hazimlazimu, lakini kwa mtu mkubwa ambaye kwamba wewe wazazi wako umewapata wako hai, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaja katika Qur'ani, akaeleza kuwa tuwafanyie wema ulivyowapata, ukiwapata wazazi wako hai, basi kuwatenda wema wazazi ni jambo la lazima, Mwenyezi Mungu amelisisitiza.
Mhm.
Lakini kuna wengi katika wazazi ambao kwamba leo ana wazazi wake, ye mwenyewe ni mzazi, ana familia, ni mtoto lakini kwa wazazi wake, lakini hizi adabu walidaini hazijui, anaenda na wazazi wake muamala ambao kwamba ni muamala tu asayia, muamala mbovu, muamala mbovu.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Anatangamana na wazazi wake, akiona wazazi ndio wanamdhulumu, kumbe yeye ana muamala mbaya ambao kwamba hainufaishi ibada yoyote, pamoja na muamala wa kuamiliana na wazazi, tuseme pamoja na uququl walidaini.
Naam.
Kuna kitu ambacho kinaitwa uququl walidaini, kuwaasi wale wazazi wawili. Ikiwa wewe unamridhisha Mwenyezi Mungu na wazazi wako wawili huwaridhishi, ile amali yako yote unaifanya ya kumridhisha Mwenyezi Mungu ni habaa manthura, imepita bure, haina faida yoyote.
Naam.
Ni afadhali ungangane kuwaridhisha wazazi wako wawili, ila katika jambo la maasi, la kumaasi Mwenyezi Mungu, hapo hapana, lakini ngangana kuwaridhisha wazazi wako wawili.
Naam. Mhm.
Sasa tutaingia moja kwa moja katika haya mambo ambayo kwamba ni adabul walidaini.
Mhm.
Jambo la kwanza kabisa katika adabul walidaini amesema antasmaa kalamahuma, ni wewe kusikiliza maneno ya wazazi wawili na uyatie akilini.
Naam. Mhm.
Antasmaa kalamahuma, sikiza kwa umakini.
Naam.
Kisha akasisitiza walau shatman, hata kama ni matusi.
Naam.
Mzazi anakutusi, akasema sikiza kwa umakini, msikize mzazi.
Mhm. Mhm.
Pamoja na kuwa mzazi ana hasira, anakutusi, akasema min ghairi jawabin lahuma, pasi na kuwajibu lolote.
Mhm.
Usifungue mdomo wako kumjibu mzazi wako. Kule kufungua mdomo wako kumjibu mzazi ni hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuteremkia.
Mhm. Mhm. Subhana.
Kwa hivyo mzazi ni mzazi. Jambo la kwanza katika adabu walidaini, adabu ya mzazi ni nini?
Mhm.
Antasmaa kalamahuma, usikize maneno yao, walau shatman, hata kama ni matusi, min ghairi jawabin lahuma, pasi na kuwajibu.
Mhm. Naam.
Kisha kuna tutaenda katika jambo la pili, antaquma liqiyamihima tawqiran lahuma, usimame wakati wazazi wako wamesimama kwa ajili ya heshima.
Mhm.
Si mzazi wako anazungumza na wewe amesimama, wewe umeketi, mpaka yeye akwambie keti.
Mhm. Naam. Lakini karne ya sasa.
Lakini ukifanya ujeuri ni wewe na Mwenyezi Mungu mtapambana na mzazi.
Mhm.
Hata mimi nakumbuka babangu akisema radhi yangu inatoka kwa Mwenyezi Mungu, si mimi.
Mhm. Kweli.
Mimi ninaweza nikakuonea huruma nikasema ya Rabbi, huyu ni mtoto wangu, nikakuonea huruma nikasema haya, nimekuwa radhi na wewe, nimekuridhikia, lakini yale ulionifanya mimi yananiuma bado.
Mm. Mhm.
Mdomo tu umetamka, umekuja ukaniomba msamaha, mdomo ukatamka, lakini yale ulionifanya yananiuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahukumu kulingana na moyo wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahukumu kulingana na vile ulivyonitenda. Kwa hivyo antaquma liqiyamihima, hapa ni katika masala ya hishma.
Naam.
Mpe hishma mzazi, hata katika masala ya mkiwa mnazungumza, chunga adabu za kuzungumza na mzazi wako. Yeye anazungumza amesimama, wewe umeketi.
Mhm.
Hapana, simama.
Mpaka akupe ruhusa ya kuwa wewe keti, mimi nitasimama.
Mhm.
Antaquma liqiyamihima tawqiran, hali ya hishma, ni hishma unampa kule kusimama, lahuma, kwa hao wazazi wawili. Jambo la tatu akasema antamtathila awamirahuma, ni kufuata amri zao.
Mhm.
Jambo lolote mzazi amekuamrisha ni kulifuata, fuata amri za mzazi, walau fima yadhuruka, hata kama ni jambo ambalo kwamba linakudhuru.
Mhm. Mhm.
Mfano jambo ambalo kwamba linakudhuru, nitapiga mfano, wewe una mali, anta wa maluka liabika. Kuna hii kauli ya kuwa anta wa maluka, wewe na mali yako, liabika ni ya baba yako, wewe na mali yako ni ya... Sasa baba yako ametaka kutumia mali yako bila idhini yako, na ukajua mfumo babangu anautumia ni kunifilisi, nitafilisika mimi.
Mhm.
Babangu anatoa mali yangu, akipatana na mtu nje ana shida zake, huja tu akaingia katika akiba yangu akachota pesa mwenyewe, shika, nimekupa wewe, itakuuma.
Mhm. Mhm. Naam.
Babangu anatumia mali yangu, savings zangu babangu anazitumia bila idhini yangu. Kweli, walau fima yadhuruka, ni jambo ambalo kwamba linakudhuru wewe, mwisho mimi nitakuja kuwa maskini.
Ana haki. Mhm. Mhm.
Hebu angalia mtihani kama huu, Mwenyezi Mungu akupe mtihani upate mzazi ana huruma ya hali ya juu, yeye huenda kutafuta hasa watu wenye shida.
Mhm. Mhm. Naam.
Akija akijua mtoto wangu ana pesa, mtoto wangu atasaidia, anakuja anakuambia nipe, unampa, nipe, unampa.
Mhm. Mhm.
Siku utakapofungua mdomo kumjibu ni kosa.
Naam. Mhm.
Umeona? Kwa hivyo kuna mambo mengine ni mazito yatakupata.
Mhm. Kweli.
Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani. Kwa hivyo antamtathila awamirahuma ni kufuata amri zao, walau fima yadhuruka, hata kama ni jambo lenye kukudhuru. Kisha akafanya istithnai. Istithnai ni kuvua, kwa sababu amesema antamtathila awamirahuma ni kufuata amri zao, manake zote.
Mhm.
Kisha kuna mambo ambayo kwamba hufai kufuata mzazi akikwambia, akasema illa fi ma'siyatillah, ikiwa ni katika kumuasi Mwenyezi Mungu, hapo huwezi ukamtii mzazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amesema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, usiwatii wakikwambia ufanye jambo ambalo kwamba wewe huna ujuzi nalo na ni jambo lenye kumuasi Mwenyezi Mungu, wewe utamuasi Mwenyezi Mungu katika hili jambo, fala tuti'huma. Hata usulubi wa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hakusema kama uwaasi ati uwakaripie, la, fala tuti'huma, usiwatii, usiwasikilize katika hilo jambo.
Mhm.
Manake kumsikiliza utamsikiliza, keti umsikize, lakini maana ya kumsikiliza niliyopendelea hapa, usimkubalie katika lile jambo.
Mhm.
Mzazi amekutuma mnunulie nini?
Mhm.
Tembo. Mzazi amekutuma umfanyie nini?
Mhm.
Umpe pesa aende akafanye mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Pengine umepatwa na mtihani, umepatwa na mzazi mwenye anapenda masala ya shirki, ushirikina, kwenda kwa waganga na wachawi, na anakulazimisha umpatie pesa aende, na wewe wajua kule anaenda.
Mhm.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema fala tuti'huma, usiwatii hao wazazi wawili. Lakini hakunyamazia hapo, akasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao vizuri katika ulimwengu.
Mhm.
Maanake hata huyo amekwamba amekuamrisha mambo ambayo kwamba si mazuri, suhubiana naye kwa uzuri, zungumza naye vizuri.
Mhm. Mhm.
Umeona? Na nitasoma huko mbele zile aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika Qur'ani kuhusu muamala wetu na wazazi.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini tutaendelea pia na adabu ambayo kwamba inafuata baada hiyo ambayo kwamba ametukataza katika maasi ya tusiwatii, lakini katika kila kitu, hata kama ni kitu kinakudhuru, mzazi umsikilize.
Naam.
Akasema an la tamshia amamahuma, usitembee mbele ya mzazi wako, bal khalfahuma, bali tembea nyuma yake, mpaka mzazi akwambie pita mbele, tembea mbele yangu.
Mhm.
Wewe unatembea na mzazi, tembea kwa heshima, tembea na mwendo ambao kwamba yule mzazi anauweza.
Mhm.
Wewe unatembea na mzazi, mzazi pengine ni mdhaifu, wewe unaenda mwendo wa spidi kama Nairobi huku, kila mtu ukimuona yuko mbio, hujui anaenda wapi.
Kweli.
Lakini sasa ukitembea na mzazi wako, hata ile kutembea mbele yake ni jambo ambalo kwamba halikubaliki, ni kumvunjia heshima yule mzazi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo amesema an la tamshia amamahuma, usitembee mbele ya mzazi, bal khalfahuma, bali tembea nyuma yake, kuwa kama ambaye ni mlinzi wake, bodyguard wake, wewe ndio unamlinda.
Mhm. Mhm.
Jambo lingine ambalo kwamba ni la tano, akasema antulabbia da'watahuma bijawabin layyin, ni kuwaitikia wazazi wako wakikuita.
Mhm.
Hapa ni pale wanapokuita fulani njoo. Antulabbia da'watahuma ni kuitikia mwito wao hao wazazi wawili, bijawabin layyin, kwa jawabu ambao kwamba ni laini.
Mhm. Naam.
Jawabu yenye kumridhisha yule mzazi akisikia, sio jawabu ambayo kwamba ni ya hasira, unatoa kukaripika mzazi, unamkaripia mzazi wako, mzazi amekuita sauti, anataka msaada wako, hata kama amekuudhi yule mzazi, lakini atakapokuita basi ni umuitikie yule mzazi kwa jawabu laini ambayo kwamba sauti ambayo kwamba itaulainisha moyo wake. Kisha akasema an la tarfaa sautaka, usinyanyue sauti yako fauqa aswatihima, mbele juu ya sauti zao, yani sauti yako isiwe inazidi sauti ya wazazi wawili, sauti yako iwe chini ya wazazi wako wawili. Ni wangapi leo?